Ni semi hizo za washikadau wa soka nchini wakizungumzia kuhusiana na uchaguzi, na moja kwa moja tuachane na hayo, tuangazie hasa ngoma nzima. Sinia limejaa hii leo, mechi ni mbili, hasa dimba la Afcon. Mechi ya kwanza Nigeria dhidi ya Afrika Kusini, alafu mechi ya pili wenyeji Ivory Coast wanapiga dhidi ya DRC Congo ama Demokrasia ya Congo. Pakubwa tu Mkangai, kabla mwelekezo wangu Karen aniekee kikosi cha Nigeria, kikosi cha Afrika Kusini, Kwako tu kwa kauli tu ya haraka, unazungumziaje kwanza tu pakubwa nusu fainali ya leo usiku?
Naam. Itakuwa ni mechi ambayo nafikiri kwamba inamkutanisha Ivory Coast ambaye kumradhi Nigeria ambaye tumemwona sana katika Afcon, ameshinda mara tatu, Congo mara mbili, Afrika Kusini mara moja, na tunaona pia Ivory Coast wameshinda si mbali wakati kina Drogba. Kwa hivyo timu zote zimeshinda na ni vita naona kati ya ECOWAS na COMESA. So nafikiri kwamba ni vita ambayo nafikiri kwamba hivi ni vita vya panga, haviambuliwi kwa fimbo. Saa 2 mechi ya kwanza Bafana Bafana dhidi ya Super Eagles itakuwa ni mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa. Unaangalia okay, viwango vya FIFA tumeona jana kwa mfano kule bara Asia, timu nambari 98 imetoa timu nambari 22. Hapa tunaangalia Nigeria, nini, ukiangalia Nigeria FIFA ranking na South Africa, South Africa iko chini ya Nigeria, lakini mpira hautabiriki, mpira udunda. Kwa hiyo nafikiri kwamba kuna mambo mengi ya kuangalia na pia kuna vita kwenye mtandao. Nigeria na Afrika Kusini wanapigana kwenye mtandao.
Na Afrika Kusini.
Unajua umekuwa na vita kuanzia wakati wa xenophobia wakati huo. Waliumizwa sana wa Nigeria na nafikiri kwamba wanataka mpira warudishe pamoja, lakini kuna ujumbe maandikwa, wanaambia wale wanakaa Nigerians na South Africa, mkifunga sherekee kwa heshima,
Tulieni.
msherekee kwa heshima. Naam, naam,
Msiwe na kelele. Haya, tusitumie mate wakati hapa tunaweza pitia wino ambao umewekwa kwenye kiwambo cha runinga yako, tuweze tu kuangalia mechi ya kwanza Nigeria. Kama mwelekezo wangu utanirudisha tu nyuma, tuangazie kikosi cha Nigeria na Afrika Kusini, mechi ambayo itakuwa inaanza siku ya leo, nusu fainali. Mkangai pia akikuletea matangazo ya moja kwa moja kwenye Radio Maisha.
naam,
Saa ngapi Mkangai?
itakuwa saa 2 kamili. Naam,
Saa 2 kamili. Haya, tuangazie pakubwa hapa mfumo kidogo ambao hii leo huenda ukatumika, si mfumo ambao utatumika, lakini huenda ukatumika.
aha, naam.
3-4-2-1, unakubaliana na hilo?
Ya, nafikiri unajua unaangalia Afrika, lakini Nigeria ukiangalia ni kwamba mechi zake zote imefungwa mpaka sasa imefungwa bao moja pekee, na ni timu ambayo ina defend. Nigeria ina defend sana, kuvunja ile ngome yao si rahisi. Ile bao ambalo ilifungwa na Equatorial Guinea katika draw ya 1-1 ndio ilikuwa bao la pekee. Wanafunga bao moja wanazuia, unakuta kwamba 3-4 unaweka mfumo wa mabeki watatu, alafu unacheza kiungo cha kati wachezaji wanne. Kwa hiyo nafikiri hii inaweza kuwa nzuri kwa sababu pia unakuwa na mawinga wawili alafu na Victor Osimhen ambaye atakuwa mtu mmoja kutafuta mabao. Naam.
Tuangazie kikosi humu ndani. Osimhen ulivyosema anafungua safu hasa ya mashambulizi, nambari zinaonyesha ile work rate ambayo wamekuwa nayo hasa mechi yao ya mwisho kabla ya kufuzu nusu fainali.
Naam. Nusu finali. Na ni mechi ambayo nafikiri kwamba amekuwa na shida ya tumbo, amekuwa na maumivu siku mbili ya kufanya mazoezi. Ndio leo amerudi katika timu. Unajua ni mtu ambaye anatumia mbinu zote. Anadungwa sindano, anapewa dawa, hata kama ana uchungu atacheza tu kwa sababu ni
Lakini huoni kama itakuwa ni mind games ambazo Nigeria wanajaribu kucheza?
unajua kuna ile impact ya mchezaji fulani tu. Hata kama yuko kwenye benchi mkimuona mnakuwa na uoga. Kwa hiyo nafikiri kwamba Nigeria wanatumia kama mbinu ile ya kuwa destabilize tu, wakimuona wanakuwa na uoga, alafu ni mtu unasema kwamba bully anawangaisha mabeki sana. Kwa hivyo uwepo wa Osimhen uwanjani unaashiria kwamba Nigeria imekuja kutafuta mabao. Naam.
Ademola Lookman na Moses Simon. Ademola Lookman amekuwa na msururu mzuri kabla yao kufuzu fainali, nusu fainali alipiga mabao mawili na amekuwa baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitegemewa zaidi katika dimba hili kikosini.
Naam. Kutoka robo finali wamekuwa wakishinda goli 1-0. Robo finali Lookman alifunga bao wakaingia nusu finali. Round of 16 alifunga bao wakaingia quarter final. Akafunga bao moja wakaingia semis. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri kwamba ana kismat, anakifunga bao unampa nafasi ya kusonga mbele. Lakini nafikiri kikosi hiki cha Nigeria pia kina ule Uwiano, kuna ule mwingiliano umwalo. Ukiangalia kama Troost-Ekong ni beki na ni captain, ni mtu ambaye amecheza mpira katika Bundesliga, ana experience ambayo inahitajika. Iwobi amepiga mpira katika ligi ya EPL, ana ile experience inahitajika. Tumemwona Onyeka, Onyeka anacheza mpira ambao unakuvutia. Tumeona Aina Ola Aina ujua ni defender, lakini katika mashindano anamtumia sana katika kiungo cha kati. Kwa hivyo Nigeria nafikiri kwamba mfumo kocha anaotumia ni kuzuia sana, ni kuzuia, lakini huwa anafunga. Hata kama ni goli moja mnafunga na mnalinda na umefanya kazi, lakini nafikiri hawajapatana timu ambayo inazachilia, yani inafungua uwanja kwa kuachilia makombora kuingia, bado hawajapata mtihani bado.
Na ukizungumzia kasi pakubwa, ni baadhi ya kikosi ambacho kina kasi nzuri.
Kina kasi ni nzuri ukiangalia ile speed yao, game management yao wanapokuwa wako uongozini mwa bao, ule utulivu ambao unaonyesha katika mechi na kuonyesha kwamba timu ambayo inaweza fanya vizuri. Na alafu Nigeria unajua mambo ni mambo kama hili matatu inawasaidia. Historia. Ukitaja historia mpira wa Afrika, unapotaja Egypt na Cameroon, lazima utaje Nigeria.
Wahusishe.
Utahusisha kwa sababu ni timu ambayo imeshinda mara tatu ilitaja. Unajua mtu ameshinda mara nyingi ni saba. Egypt. Cameroon mara mbili ameshinda mara tano. Alafu wana Ghana kila moja wana Ghana mara tatu tatu. Kwa hivyo historia inawasukuma, imetoa wachezaji wa nyota miaka mingi. Alafu ukiangalia imesemwa sana, ilikuwa na ish ish hapa na kule, shirikisho, makocha kufutwa au wanalipwa, wachezaji pia hapa kule. Kiasi nafikiri kwamba wamejielewa, mahali wamefika Nigeria, nahisi kwamba wanazingia final rahisi sana.
Wanaweza ingia fainali rahisi anavyosema Mkangai. Tuangalie tu safari kwa haraka ya Nigeria kuweza kufuzu katika nusu fainali ilikuwa kuaje, alivyosema Mkangai, Lookman kupiga bao katika hatua ya 16 bora, kupiga bao katika robo fainali na kuwasaidia kuweza kufuzu katika nusu fainali ya dimba hili hasa la Afcon. Nigeria wamekuwa baadhi ya timu ambazo zimekuwa nzuri zaidi. Tuone safari imekuwa kuaje, kama mwelekezo wangu Karen unazo pakubwa, tupitie mbio mbio, alafu tuangazie pia kikosi hasa kuhusiana na Afrika Kusini.
Naam.
Anaambia kwamba kidogo safari haipo, lakini tuweze kusikiza semi za kocha.